Lakini sasa Kombo, tukigeukia sasa upande wa pili kwenye mzozo huu, ukiangalia madhara ambayo yanapatikana kwenye mataifa ya Kiarabu, ukiacha kwamba ukiitoa kwa maana ya Israel na Marekani, bado pia hata mataifa ya Kiarabu pia yanapata hasara pia. Huwezi ukasema kwamba ni base za Marekani tu, lakini pia kuna namna ambavyo pia hata tumeshuhudia hata baadhi ya mabomu ya ama drones zikidondokea kwenye airports na baadhi ya maeneo ambayo mengine unaona kabisa kwamba haya madhara pia yatapatikana kwenye nchi husika. Nishati zile pia, si umeelewa, japokuwa anagawana, lakini still pia na wao wanategemea humo. Na tulisikia speech ya Prince wa Saudi Arabia Bwana Farhani yule, Faisal Farhani alizungumza akasema kwamba kuna haja sasa sisi kuingia katika huu mzozo, lakini baadaye tumeona vitu vimeenda, hatuoni. Saudi Arabia imekuwa ni ya mikwala mikwala sana. Nini ambacho mataifa ya Kiarabu yanahofia kuingia katika huu mzozo huu?
Huwezi kuingia kwenye vita au huwezi kuingia kwenye mgogoro aliyakuwa unamtegemea mtu ambaye yeye mwenyewe yupo kwenye vita na hali ni ngumu, kwa sababu Saudi Arabia anategemea Marekani. Nchi zote za Kiarabu hizi za kubwa, kwa sababu mimi ninawafananisha ama nimewadivide Waarabu kwenye makundi mawili. Kuna wale Waarabu wa kishua na Waarabu wagumu. Waarabu wagumu unawazungumzia wa Palestina, kule Syria, hawa Lebanon, wale washazoea haya mambo.
Pakistani,
Lakini hawa Saudia, sijui Kuwaiti, Emirati, Katari, Omani, wale wote yani ni watu wa soft yani uzungu mwingi, yani wanapenda starehe.
Soft, wana uzungu mwingi tuseme. Hivi Pakistan so Arabu pia.
Pakistan sio Arabu.
Ah, bado nimemess up ndugu zangu.
Kwa sababu unaendaje kwenye vita ambayo yule ambaye unamtegemea kulinde ndio yupo kwenye vita, lakini uwanja bado unaonekana kama umeinama kwake.
Umeinama.
Na vile vile vifaa ambavyo wanatumia ama wanavinunua Saudia na mataifa mengine ya Kiarabu wanatoa kwa Marekani, kwa sababu hujui Marekani anakuuzia kitu gani kina ubora kiasi gani. Pengine labda amefunga GPS zake, labda zina muda maalum wa kutumika, utajuaje? Kwa hiyo unavyosema mimi naenda kupambana na Irani, Irani ambaye haelewi, alafu wewe ndio umwataki tu from nowhere, tena useme tu naingia na yeye vitani. Kwa hiyo utatafuta madhara zaidi, na ndio maana wale hawawezi kumwataki Iran. Na vile vile hili swala kuna upande mwingine wa kidini, kwa sababu ukisema Saudia bwana na sisi tunaingia kwenda tunamwataki Irani, kwa sababu utaenda labda utapiga raia, utapiga na maeneo mengine, huku kuna wafuasi wa dini ambao wanawafuatilieni ama wanawafuata. Kwa hiyo watasema wewe unakuwaje unatoka ulipotoka, mwenzako anampiga adui licha yupo kwenye nchi yako, lakini anampiga kwenye bezi zake na rasilimali zake. Wewe unatoka ulipotoka unaenda unampiga Muislamu mwenzako kwenye maeneo labda ya kiraia na maeneo mengine. Kwa hiyo utasababisha tena mvurugano zaidi ama mpasuko zaidi, na ndio maana inakuwa ni ngumu sana Saudia kwenda ama na mataifa mengine, kwanza kwa swala la nguvu hawamwezi, na vile vile kuna masuala ya kidini pia atasababisha mpasuko na italeta tafsira ama itachora picha halisi ya nini, picha halisi ya tabia zao Waarabu. Tunajua Waarabu most of them ni wanafiki, kwa sababu tunaona migogoro mingi inatokea, imetokea Palestina, Gaza imefanywa, imekuwa tambarare, hawajafanya chochote. Tumeona pale kwa Saddam, tumeona kwa Gaddafi na maeneo mengine wanafanyiwa hila ndugu zao, lakini wao hawasaidii. Kwa hiyo kwa hili hapa ambalo kila mtu duniani analitazama, inakuwa ni ngumu sana kuamua kuingia tena.
Kuingia.
Inazidi kuwapa maksi nyingi kwenye negative kwamba hawa jamaa sio watu kabisa.
So watu wazuri. Okay, sawa. Lakini mataifa ya Ulaya, Trump amekuwa akiyazungumza sana na amekuwa akiwapiga mpaka mkono, anabeba na nyinyi bwana, nyinyi nitawanyang'anya kitu fulani, mfano kama Spain ilivyokuwa. Baadaye nimesikia juzi NATO akasema kwamba watapeleka meli zao sina vitu gani kwenda kusaidia masuala kwenye mfereji wa Hormuz na nini. Wamefikia wapi sasa? Ama ndo yale yale kwamba hiki kina ni kirefu?
Ninachokwambia kwamba nilikwambia juzi kuwa sasa hivi dunia imebadilika. Ile miaka ya kipindi kile, miaka ya 2011 enzi zile za kina Gaddafi, miaka 2003 enzi za Sadamu Na miaka hiyo ya nyuma na maeneo mengine zile zilishapita, kwa sababu miaka ile media nyingi walikuwa wanazicontrol.
Na Saddam Hussein.
Licha sasa hivi pia wanazicontrol hao, ila kwa miaka ile ilikuwa ni media mainstream peke yake, kwa sababu kama kitu kinapelekwa newsroom wote mnagawa script moja, kama BBC, CNN, semeni hivi. Kwa hiyo ni rahisi kukamata zile mindset za watu duniani na kuwapa credit kwa kile ambacho mnakifanya, kiwe positive ama kiwe negative. Lakini sasa hivi hii mitandao ya kijamii imekuja kuvumbua baadhi ya mambo, kwa hiyo kila mtu anaona. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kwa haya hata ya mataifa ya Ulaya kusema bwana safari tunaenda tena. Tuliwaona wamefanya hivyo Libya, wamefanya hivyo labda wapi pale Iraki, wakafanya uharibifu mpaka hivi sasa Libya hapakaliki na kule Iraki hapakaliki. Kwa hiyo unaposema na safari tunaenda tena kufanya kile ambacho tumekifanya na watu washaona matokeo ambayo tuliyofanya kwenye baadhi ya nchi, inakuwa ni ngumu sana. Na vile vile ni kutokana na mfupa ambao wamekutana nao hivi sasa, anajua namna ya kukuumiza. Ukitofautisha na wale maadui ambao walienda kuwataki mwanzoni, kwa sababu Irani kadri unavyompiga ndo anazidi naye kukuumiza, atakuharibia biashara, atakuharibia usafirishaji, yani atakuharibia baadhi ya mambo mengi ya muhimu. Na ndio maana unaona watu wengi sasa hivi yani wametulia. Na hata Canada wale ambao kisiwa chao cha Greenland kitachukuliwa walisema bwana sisi hatuji huko. Ya, niwakumbushe tu Victor, kuna mkuu wa jeshi la polisi Irani alisema kwamba Trump amesema kwamba Ulaya isipokuja kunisaidia na vita na Irani basi nitaenda kuichukua Greenland. Yule mkuu wa polisi alisema kama nyinyi mnamwogopa Trump kukuchukulieni kisiwa chenu, basi sisi tutawasaidia kuwalindia kisiwa chenu cha Greenland. Unaona mambo hayo.
Lakini kwa sasa kwa sababu tunaelekea mwishoni, ukiangalia huu mzozo unavyoenda, madhara kama tumezungumza hapo mwanzo, madhara yanaendelea kutokea kuwa makubwa sana. Kitu ambacho kilichokuwa kinasemwa, kwa mfano nilikuwa nazungumza na mchambuzi mmoja DJ Smasher sana kwake, aliniambia kwamba mpango wa vita ambao Israel na Marekani wanaviandaa utatumika pia Israel kuendelea kumega maeneo upande wa Syria pamoja na Lebanoni kule, na ndio maana mzozo umeanza tu tukasikia vita imeanza pia upande wa Lebanoni kule, na madai ya baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba kitendo cha Israel kuvunja lile daraja kule wapi Lebanoni kule ni kujaribu kusini mwa Lebanoni ni kutenganisha mawasiliano ya huku na huku yasiwepo, ili wabaki na hichi kipande ambacho wanachokitaka. Kuna ukweli kwanza katika hilo kwamba Israel pia anataka wachukue eneo kule Lebanoni, na ukweli uko vipi wa mambo hasa vitu vinavyoendelea kule, kwa maana Hezbollah na kundi lake?
Yeah, Israel nilishakwambia Israel wana mpango wa Great Israel ambapo wanataka wachukue pati ya Lebanoni, waichukue hii pati ya Syria, wachukue hiyo Saudia yenyewe, wachukue Misri yenyewe, wachukue Iraki.
Sasa kama itakuwa vita ya dunia sasa.
Yaani hiyo wanataka wachukue mipango yote.
Itawezekana leo kweli hivi?
Japo sio leo, ila inataka ifanyike hivyo. Na wataweza kufanya hivyo kwa sababu si unaona hapa kinachotokea tu kwenye haya mataifa ya Kiarabu. Wanapigwa hawawezi kurudisha. Wanafanya chochote hawezi kurudishwa. Yaani Israeli ana mpango na hicho ambacho kisema kwamba ile daraja limevunjwa kusudi makusudi, kwa kuwa wanataka ule sehemu ambayo inaunganisha ile daraja baina pati ya Lebanoni iliyopo kusini na kule kwengine, wanataka wapachukue iwe Israeli, na kule wanataka Syria nako wapachukue, na wanataka wachukue hii wapi huku wanasema Maka na Madina, baadhi yao wanataka wachukue. Kwa hiyo unaona kwamba hii ni mpango kimkakati, wanataka watengeneze Great Israeli. Na haya yote nakwambia kwamba yatafanyika kwa sababu unaona uwezo waliokuwa nao Iran hivi sasa, lakini kuna majasusi wa kutosha mule ndani ya Iran wa Israeli na Marekani pia. Imagine kwa hizi nchi za Kiarabu wapo wangapi? Kwa hiyo unaona kwamba hilo jambo ni simple kwao kulifanya. Ndio maana wanamkabia kooni Irani wammalize. Wanajua tukimaliza Irani hakuna tena, hakuna issue yoyote ambayo itaendelea.
Na ndio hicho ambacho unaona, kwa mfano kuna baadhi ya watu wengine wanalalamika kwamba Wasaudia badala ya kukemea wamekuwa ndio wanamshushia mzigo Irani ambaye alivamiwa. Pengine Inawezekana kwa taarifa zako unavyozungumza sasa, inawezekana hata Prince Farhan ambaye ametoa speech hizi ukuta labda ni mtu wao sasa.
Script zote, yani kila kitu ambacho wanakifanya ni wao wanaambiwa wewe fanya hivi, fanya hivi, wewe fanya. Umeona hata mgogoro wa Gaza ule. Ulaya na Marekani wanachukua silaha wanampa Israeli, wao wanachukua biskuti na ngano wanapeleka Gaza, na biskuti na ngano zenyewe hazifiki, zinaishia njiani hadi zinaoza, wanabaki tu wametulia. Kwa akili yako unadhani kuna nini nyuma ya pazia?
Kuna vitu vingi vingine.
Wewe bado uone mwenzako anapigwa, ndugu yako anapigwa, nenda wewe ukamsaidia. Kama wewe unashindwa, mpelekee silaha naye apigane. Wewe unapeleka biskuti na maji, zinafika njiani zinablokiwa, mwisho wa siku zinaoza, watu wanakufa njia. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hii ni mipango na kuna watu ambao walishawekwa kwenye hizi nchi kuendesha tu, yani kufuatisha kile ambacho wanaambiwa.
Script.
Na ile mchezo wa ile kesi ya Epstein file nayo ni miongoni mwa ishu ambayo ilitengenezwa kusudi mradi hawa wote hawawekwe kwenye kikaango. Huwezi kufanya chochote, utafanya kile ambacho wanakuelekeza.
Wanakubaliana.
Ukikataa, si tunakuweka, tunakuexpose kile ambacho umekifanya kabisa.
Nani? Yeah, okay. Kweli Kombo, nimekutana na comment za baadhi ya watu wakaniambia kwamba Victor, umekuwa ukifanya interview na watu wengi lakini hamgusii kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea Sudani eneo, na watu wanasema kama tunaangalia sana kinachoendelea Irani, lakini hata huku Afrika pia kuna yanayoendelea pia. Hivi kwa uchache Kombo, kwa dakika moja, Sudani kuna nini hasa, pengine mtazamaji aweze kuelewa?
Hapo ni pazuri pia. Nataka nikuonyeshe unafiki wa Waarabu. Wajua wale Emirate wale ni UAE au UEA?
Hii UAE.
UAE, UAE.
United Arab Emirates.
Wale ndio wanadhamini kile kikundi cha RSF. Kile kikundi kinaua, kinabaka, kina najisi, kinaiba Wasudani wenzao. Mdhamini mkuu ni nani? Emirate.
Emirates.
Umeona huo unafiki? Palestina ilikuwa inagombana na tuseme ile Gaza ilikuwa inagombana na Israeli. Walishindwa kupeleka silaha kwa hapo, bwana, sawa, sisi tunaogopa kuja, chukueni hizi silaha mjitetee. Lakini wao ndo wamechukua silaha wanaenda kupeleka Sudani, watu wauane wao kwa wao, raia wa nchi moja wauane wenyewe kwa wenyewe. Umeona hayo mambo kwamba wale ni nani? Emirati ama Waarabu wanatumika vile vile na hawa Amerika na mataifa mengine ya Ulaya kwenye kuharibu dunia. Na hata upande mwingine wao Emirati ndio wanapeleka silaha Yemen. Mgogoro wa mwanzo kabisa miaka ile ya 2011 Yemen kugombana vita za wenyewe kwa wenyewe. Yemen nani Emirati alikuwa ana fund side moja, Saudia anadhamini sehemu ya pili, watu wanabondana wenyewe kwa wenyewe.
Wanakutana katikati.
Watu wanapigana. Yaani tu unapeleka sehemu ambako watu waende kuuana ndugu kwa ndugu, lakini unashindwa kupeleka sehemu ambako ndugu zako wanaonewa na mtu baki, unashindwa kupeleka silaha zozote, ama unashindwa kupeleka uwezeshaji wote wa watu wajitetee. Unaona kabisa kwamba mataifa ya Arabu yamewekwa kikangoni, sio wao kuendesha tu, bali wanatumika kwenye kuharibu vile vile dunia. Emirati ama haya mataifa ya Kiarabu yalitumika kwenye kumng'oa Saddam kama hujui. Lakini wengi wanamrushia mpira Irani, Shia, kwamba Shia ndo alitumika kwa nafasi kubwa na wazungu kwenda kumdondosha Saddam. Upande wa pili Libya pia kwa Gaddafi, wao Waarabu walitumika kwa kiasi kikubwa kupeleka majeshi na silaha kwenye kumdondosha Gaddafi. Kwa hiyo unaona kuwa Waarabu wamewekwa kikangoni na vile vile wanatumiwa kama tuseme ngao kwenye kuharibu pia dunia. Sio kila sehemu awepo Marekani kwa sababu mtamchoka. Kwa hiyo yule yule anawatumia wale wale tena kwenye kuharibu sehemu nyingine kabisa.
Sehemu zingine ambazo haziwezi kufika. Okay. Kwa bwana, mimi nikushukuru sana. Tumezungumza mambo mengi sana, lakini pia tutaendelea pia kuyadiscuss haya kama bana kuna wale ambao watu wanaweza Kombo ni nani jamani? Kombo tunayepigana naye kwenye simu zile ndo huyu hapa. Kwa hiyo tuna kila Jumanne tunakutana tunazungumza kwenye kipindi chetu hiki cha Political Science Posa. Na ndo hivyo kama tunakutana, lakini pia baada hata pale kija likatokea jambo jingine kuanzia masaa yanayofuata baadaye usiku nitampigia tena, hebu Kombo tuambie ni nini kinachoendelea. Kwa hiyo na tukushukuru sana Kombo, kusema kweli.
Umekuwa ni mtu ambaye unapatikana muda wote tukuhitaji. Bahati nzuri watazamaji wetu pia wamekuwa wakifurahia pia kila ambacho tunachokizungumza. Japokuwa watazamaji wetu tunawafahamu wako aina tofauti tofauti. Kuna wale wanaweza kuzungumza kitu akakipenda lakini mwingine akakichukia. Mfano jana nimefanya interview na nani Jeff Masawe. Kiukweli kuna baadhi ya watu mpaka kana ananiambia huyu umemtafuta wa nini tena? Lakini tunajaribu kutafuta maoni ya pande zote mbili. Unajua pengine unaweza kufanya na mtu fulani sana, mtu akaona kama mbona ni ajenda sasa, sio, umeelewa? Tunajaribu kubadilisha watu tofauti tofauti ili kuweza kuyagusa makundi yote yazungumze, ili kwa sababu hili ni jukwaa huru, si ndio? Kila mtu ana uhuru wa kuzungumza, hata kama una wewe una maoni yako bana, hebu hiki bana kipo hivi bana, kizungumzeni hivi. Kwa hiyo tunayozungumza hapa ni maoni huru. Kwa kama kuna mtu ambaye pengine maoni kwamba alichokizungumza ama mimi namna ambavyo ninavyozungumza, kuna sehemu zingine kwamba anazungumza mpaka anacheka, sio kwamba tunafurahia yale ambayo yanaendelea, lakini ni namna tu ya kuwasilisha na namna ambavyo tunajaribu kufanya hivi. Nikushukuru sana, na Kombo pengine sasa una lolote la kuaga watazamaji wetu?
Tumesahau kitu kimoja, niwakumbushe tu bwana, Yemen nao wamesema wanaingia mzigoni wiki hii. Kwa hiyo wao wamesema wanaenda kukabia pale katikati pale, mlango wa bahari wa Bab el Mandeb. Na pale wakikaa pia, wakikaa pale pia, kwa ile impact itakuja zaidi ya Afrika, kwa sababu pale ule mlango wa Bab el Mandeb ni karibu sana na Afrika. Kwa hiyo tujiandae na sisi pia.
Mizigo kuja kuja huku bandarini patawaka sana.
Kabisa. Na wale wenyewe wanasema hawana mzaha, wakiamua wameamua. Ingawa watu walikuwa wanajiuliza mbona ndugu zetu kama wamelegea legea hatuwaoni, lakini from nowhere wakasema rasmi tumeingia. Kwa hiyo ngoja tusikilizie itakuwaje.
Kombo, asante sana.
Shukrani.
Mtazamaji yule, asante sana kwa wakati wako ambao umetazama kuanzia mwanzo mwisho, na pia mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine ambako tutakutana pia kwenye political science kwa maana ya POSA, ili uweze kuendelea kuyapata yote ambayo yanaendelea kujiri katika ulimwengu wa kisiasa na kijamii pia. Asante.